Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bona TV, it's another beautiful time tena tunakutana hapa hapa the place to be all the time, kwa sababu zile stories zote ambazo zinakuwa zina trend kupitia mitandao yetu ya kijamii mjini za mastaa, ma celebrity, bwana mimi Twitch huwa napita nazo hapa. Sasa katika story ambazo ninazo leo ni story mbili tu, lakini story ambazo ziko town zenye moto moto. Story ya kwanza inamhusu mwanadada Amber Lulu. Unajua kafanya nini wewe siku ya jana tu? Alafu story ya pili kuhusiana na mtoto wa Diamond Platnumz anayejulikana kama Princess Tiffah, ambaye mamake mzazi ni Zari the Boss Lady kutokea nchini Uganda kule, lakini anaishi Saudi. Sasa tuanze tukaangalie the funny clip of the day and then we coming back to start the stories.
Weka maji hapa. Weka soda hapa. Weka maji hapa. Na uchunge na uchunge. Kuna nyama? Iko kitu kingine? Nitakupea. Na kuna ya mtoto, si uniwekea mtoto hii sahani. Kwa sababu tulilala njaa, tuone mahali tunaweza tukamwekea. Nipatie soda nyingine ya mtoto. Soda ya mtoto. Kuna kitu kingine naweza nika nini? Nipatie, kuna msichana mwingine hapa nyumbani. Kuna mtoto mwingine niliacha nyumbani. Hii iko sawa. Asante sana eh.
Bwana, story ya kwanza kama nilivyokuambia kwamba inamhusu mwanadada Amber Lulu. Sasa nikwambie issue ambayo inamkabili sasa hivi ni kuhusiana na kumapproach mtu mzima Diamond Platnumz, yani kumuhitaji kimapenzi. Kama unakumbuka siku za nyuma hapa mwanadada Amber Lulu alionekana kwenye mahusiano na kijana kutokea nchini Nigeria, lakini baada ya kijana yule kutokuonekana hapa nchini, sasa kama mwanadada akawa yuko single, alafu kama akawa ametulia hivi kupitia page yake, hamna drama zozote ambazo alikuwa anafanya. Sasa siku ya jana kupitia page yake bwana, kuna baadhi ya picha mtu mzima Diamond Platnumz, tunajua sasa hivi amebadilisha muonekano, alikuwa ameposti kwenye picha kwenye page yake Diamond. Sasa mwanadada Amber Lulu kaonekana kama kuvutiwa na akaona sio mbaya akifunguka mambo ambayo yako kwenye moyo wake, vitu ambavyo anavifeel. Sasa ujumbe aliomtumia Diamond Platnumz ni huu hapa huu. Baada ya kuposti picha ya Diamond, mwanadada Amber Lulu akaandika hivi: jamani, huyu kaka nimemtamani, mtume roho yangu mimi. Kwa nini nimekuwa na tamaa kiasi hiki jamani? Akamtag Diamond Platnumz, nifikirie na tamaa yangu. Sijui umeshanielewa eh? Na baada ya muda hapo mwanadada Queen Darleen ambaye ni dada yake Diamond Platnumz akaja ka comment chini, jamani jamani, mimi simo. Sijui umeshanielewa. Alafu baada ya muda tena akaja mtu mzima Mr. T-Touch producer huyu akaandika hii ni bangi mpya hiyo. Alafu akaja pia chini official naye akaandika kwa nini lakini. So hizo ni comment ambazo baada ya kuposti mwanadada Amber Lulu ameleta kama taharuki hata kwa washikaji zake wa karibu kwamba kwa nini imekuwa hivi? Ni mtu ambaye muonekano wapo naye karibu na kama respect kama brother kwenye game wako wote, alafu inajulikana pia na mahusiano ambapo alikuwa nayo. Sasa imeonekana kama ni kitu fulani cha kustaajabisha. Sijui ushaelewa. Wewe unaweza ka drop chini comment yako, unaweza ukasema juu ya yote juu ya hili. Na nikukumbushe tu kwamba kitu kizuri sasa hivi Diamond naye yuko single, alafu kipindi cha siku tatu mbili nyuma hapa tuliona kupitia page ya mwanadada Amber Lulu huyu huyu aliposti picha, I mean video clip ambayo alionekana ipo karibu na Queen Darleen. Sasa bado pia maswali yanakuja kwa watu na mashabiki kwamba kuna ukaribu gani hapa kutoka kwa mwanadada Amber Lulu na WCB. Alafu kitu kingine sio kile cha kawaida ujue mtoto wa kike kumwambia maneno kama hayo mtoto wa kiume na vitu kama hivyo. Sasa tunategemea kitu gani? Wewe unaweza ka drop chini comment yako kwa maoni yoyote ambayo unayo, unahisi labda Diamond ataenda kujibu. Je, ikitokea hii couple ya Amber Lulu pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz itakuwaje? Utaipenda na vitu kama hivyo? Au una wish labda itokee? Unaweza ukatupa chini hapa maoni yako ili tupate kwenda nayo sawa kuhusiana na story nzima ambayo inamkabili mwanadada Amber Lulu kumuhitaji kimapenzi mtu mzima Diamond Platnumz. Bwana, story ya pili kama nilivyokuambia kwamba inamhusu mtoto wa mtu mzima Diamond Platnumz ambaye anajulikana kama Princess Tiffah. Na nikwambie tu habari ya town sasa hivi kupitia YouTube channel iliyo hata number 1 trending ni video mpya kutokea WCB ambayo inajulikana kama Quarantine, ambayo video hii imewashirikisha au audio hii imewashirikisha wasanii wote wa WCB, na maanisha kimwanzia Mbosso, Lava Lava, Queen Darleen, Zuchu, pia mtu mzima mwenyewe Diamond, Ray Vanny, wasanii wote hao wameipata kuimba hii nyimbo yenye maudhui ambayo tunajua tupo kwenye janga zima la COVID-19 coronavirus. Kwa hiyo watu tuna ile issue ya lockdown ya kukaa ndani, kutokutoka, kuahirisha zile safari ambazo hazina umuhimu. Sasa kuna maisha ambayo tunaishi. Sasa WCB wameona bora Waje na kitu cha tofauti kupitia hayo maisha ambayo tunaishi, na ngoma yao wameita Karantini na inafanya vizuri tu kupitia mtandao wa YouTube. Wameachia siku ya jana usiku pale, lakini inaenda vizuri sana. Sasa kitu ambacho kimefurahisha jamii, hata mapokezi ya mashabiki, baada ya mtoto wa CEO of WCB Diamond Platnumz, mtoto wake ambaye anajulikana kwa jina Princess Tiffah, ameweza kuicheza. Na nikwambie tu kitu ambacho kimeshangaza ni siku ya jana usiku imetoka, lakini kwenye video ambazo ameposti Princess Tiffah kupitia page yake zinamuonesha anaweza kuimba kabisa hiyo nyimbo na ameclaim kabisa, na kwa muda mfupi tu tunaweza tukaziona hizo clip ambazo alikuwa akidance mwenyewe Princess Tiffah, ambapo clip ya kwanza aliposti akasema now stop take a selfie. Hapa alikuwa anaimba ile verse ambayo alikuwa anaimba Zuchu. Anapoanza pale kuna verse fulani, maneno fulani ambayo anakuwa anaimba Zuchu. Sasa Tiffah akaamua kuyajibu kwa kujisnap. Alafu mara ya kwanza kabisa clip ambayo alianza kwa kuiposti na baada ya watu kuiona kupitia page yake, aliposti na akaandika Papa just drop it a quarantine one. Yani kwamba hapo ngoma ilikuwa bado haijaachiwa na vitu kama hivyo. Sasa Princess Tiffah kupitia page yake.